Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Nadhani kuna tatizo sasa hivi kwenye uongozi wa Simba. Kuna tatizo na ni tatizo kubwa. Sijui linatokana na nini, kwamba unaye kocha msaidizi kwa muda mrefu mno, amekaa Simba kwa muda mrefu. Hata kama ni mechi moja inayokuja, unashindwaje hata kama hatakaa benchi, eh? Lakini yeye ndio aiongoze timu kuelekea kwenye ile mechi, lakini benchi asikae. It is very possible, lakini kwa nini sasa hawamwamini to that extent mpaka wanatafuta mtu mwingine ambaye hajakaa na wachezaji, hawajui na nini? Kwa hiyo I think kuna tatizo kwenye uongozi wa Simba katika management, kwa sababu kama mnaye Suleiman muda mrefu hamfikii kumwamini hata kwa mechi moja, that is a problem.
Huenda kwamba wamechukua maamuzi hayo mara baada ya Matola kupewa kadi nyekundu ambao hatosimama kwenye mechi inayofuata ya mashindano.
Kutosimama is not an issue. Hata kocha mkuu akiwepo anaweza asisimame kwa sababu ya kadi, lakini akaiongoza timu kwenye mazoezi na nini, lakini pale uwanjani akakosa hiyo nafasi. It is possible akaiongoza timu bila kuwa kwenye bench pale, eh? Kwa sababu kwenye bench unatoa maelekezo tu kwamba bana hivi na hivi na hivi na hivi basi, lakini sio to that extent kwamba ashinde kuongoza mechi moja kwa sababu hata kaa bench. Mimi sioni kama hiyo ni sahihi.
Na kwa mujibu wa taarifa kwamba kocha Fadlu ameondoka na wasaidizi wake, sasa hakuna yule ambaye huenda mwenye uwezo wa kukaa kwenye eneo la benchi pale.
Sasa ameondoka na wasaidizi wake, lakini Matola yupo. He's there always, he's there always. Hajapata hiyo, hajaacquire hiyo knowledge ya kusema ataweza kukaa even kwa mechi moja tu. Yaani huyo Matola hana uwezo huo wa kukaa hata kwa mechi moja tu, hata kama hata kaa benchi pale.
Ndio.
Hana uwezo huo. Yaani ni tatizo.
Kwa kuna shida kwenye uongozi wa Simba kwa hili.
Kuna shida ama yule Matola amemweka tu pale kama boya, hawamwamini, ama kweli hana uwezo. Inawezekana hivyo. Sasa kwa nini uwe naye miaka yote hiyo? Makocha wanakuja wanaondoka, makocha wanakuja wanaondoka, yeye yuko pale kama msaidizi, alafu hawezi kuaminika hata kwa mechi moja.
Mimi naamini kwamba huenda akamwamini, lakini sasa wameangalia, wamechungulia, hatuna kocha mkuu, hatuna msaidizi, Matola hatokaa kwenye kadi nyekundu, yupi atakaa pale kwenye benchi kuwaongoza wachezaji kwenye siku ya mechi?
Sasa hiyo sidhani kama ilihitaji. Ndio maana nasema kuiongoza timu kwenye mechi pale wachezaji wanafanya wenyewe, sio? Wachezaji wanafanya wenyewe baada ya kufanya mazoezi, kuelekezwa kwa muda wa wiki moja na nini. I don't think kwamba you need a man from outside kuja kufanya hicho kitu wakati unaye mtu ndani.
Kwa hiyo walikuwa hawana haja ya kumuita Hemed Morocco.
Sidhani kama walikuwa na haja hiyo. Sidhani. Sijui, labda I don't know kanuni zinasemaje kuhusu benchi la ufundi pale siku ya mechi. Unaona? Sijui zinasemaje, lakini kama zinaruhusu na hata physical coach au goalkeeping coach akakaa pale, sioni kama kulikuwa kuna sababu ya kumwita mtu wa nje.
Na kwa soka la Tanzania, Hemedi Suleiman ni kocha wa timu ya taifa, anakwenda kusimamia mechi ya Simba. Kuna uhasama hapa wa Simba na Yanga. Hii haitakuwa na athari kwa timu ya taifa hasa kwenye uteuzi wa wachezaji?
Kwamba nani Morocco?
Hemedi ni kocha wa timu ya taifa na anakwenda kusimamia klabu ya soka ya Simba kwenye mechi za kimashindano. Kwenye soka la Tanzania tuna utamaduni wetu, hauoni kana kwamba huenda pia kana athari pia kwa hivi vilabu, hasa kwa mashabiki?
Athari ipo kwa sababu atawajua zaidi wachezaji wa Simba kwa sababu atakuwa amekaa nao kambini, lakini hao wachezaji wa Simba mpaka uwe na local players ambao wanaweza kupambana kuwa kwenye first 11, lakini athari ipo, na nachosema ni kwamba Ni mambo ya kizamani mno kumteua kocha wa club aje awe kocha wa national team aje awe kocha wa klabu kwa caretaker. Sidhani kama hicho ni kitu dunia ya sasa inakihitaji. Dunia ya sasa haihitaji vitu hivyo. Kocha wa national team ufanyaji wake wa kazi ni tofauti sana na ufanyaji wa kazi wa kocha wa klabu. Kwa hiyo nadhani ndio maana nasema kuna tatizo kwenye klabu ya Simba.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.